Nakumbuka kuwa walio wakongwe na haswa kuangazia masaibu wanayokumbana nayo katika jamii. Pia ni siku ambayo shirika la Compassionate Heart kwa uongozi wa mkurugenzi wa shirika hilo Ruth Wanza lilipata fursa ya kutembelea wafungwa wakongwe katika gereza la wanawake la Lang'ata na kuburudika pamoja nao. Nicholas Wambua na taarifa hiyo kwa kina.
Sahau umri na masaibu yanayowakumba wafungwa gerezani. Hapa gereza la wanawake la Lang'ata ilikuwa ni kunengua viuno kwa wafungwa na hasa wale wakongwe, ikiwa ni siku ya kuwakumbuka walio wakongwe na hasa kuangazia masaibu wanayopitia katika jamii. Shirika la Compassionate Heart liliwaandalia wafungwa hawa karamu, wakala, wakawapa zawadi walizoleta na hata wakashiriki keki.
Na bado kuna keki nyingine hapa.
I am really, really excited today to be part of the celebration through the Compassionate Heart by bringing the elderly to Lang'ata Women's Prison to celebrate with the rest of the elderly citizens in Kenya.
Kwa muda mfupi waliokuwa nao walitumia vizuri mno. Densi na hasa za kisasa pia zilisheheni. Pia kuna wale waliopendelea densi za mwendo wa polepole. Minenguo hii na mapochopocho ni kwa faida ya wakongwe hawa ambao baadhi wana zaidi ya miaka 87. Pia utagundua wana mahitaji si haba wakati wanazidi kuzeeka.
They need to live and sleep in a decent habitation, a place where they could have a hot water system, where they could have better sleeping and bathing conditions.
We would be very glad if they did a home for them, home for the elderly in prisons, and they are treated in a better way.
Waandalizi wa sherehe hii walikuwa na pendekezo kwa serikali, pendekezo la kuwahakikishia usalama wafungwa wakongwe. Nafasi kama hii ni nadra sana kupatikana, sio tu kwa wafungwa ila pia kwa maafisa humu gerezani. Hivyo basi, walipopata nafasi hiyo wakaitumia kwa kujivinjari, angalabu kusahau ya jana. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.